KIDEDEA ni mtu ambaye ameshaishi kwenye hizo falme za Kiarabu na moja ya vitu ambavyo anafahamu, anazifahamu vizuri sana sifa za baadhi ya timu za Kiarabu. Tuwazungumzie WYDAD Casablanca ambao wanakwenda kucheza na Simba Sport tarehe 22 pale Benjamin Mkapa, mchezo wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini si huko tu, tutamgusia Young Africans ambaye yuko safarini kuwafuata Rivers United kule nchini Lagos, Nigeria. Nini ambacho timu zetu zinatakiwa kufanya, mmoja akiwa nyumbani, mwingine akiwa ugenini, kuhakikisha kwamba nusu fainali wote wanatinga ili kuendelea kuiwakilisha vyema na kuipeperusha vyema bendera ya taifa la Tanzania. Naitwa Zaina Mohamed, karibu. Ulama KIDEDEA, asalamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kiarabu tunamaliziaje?
Unasema tu Ramadhani karim wa Ramadhani mubarak, kula amu antum bikhair. Yeah.
Kipindi kama hiki kule Uarabuni zinazotamba sana ni hii maneno gani au falsafa gani?
Yaani kule kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ile mtu unakutana na mtu kama ni asubuhi, sabah khairi, sabah nur, alhamdulillah tamam, intasum, yani kwamba umefunga, naambia aywa ana sum, yani kwamba alhamdulillah nimefunga. Wenzetu kipindi kama hiki katika mfungo na hata shughuli zao mchana ama tunasema hawashughuliki sana mchana, ni usiku. Kwa hiyo kauli nyingi ndio hizo tu, intasum, alhamdulillah tamam, rabbuna wafak, kama hivi kwa Mwenyezi Mungu akunyanyue, rabbuna idilu, Mwenyezi Mungu akupe, rabbuna maaka, Mwenyezi Mungu awe nawe. Kwa hiyo ni kauli ambazo zina, yani zile kauli za tunasema za kuleta jamii pamoja, za upendo zile. Na hasa ukitilia maanani mwezi mtukufu wa Ramadhani bwana ni mwezi ambao kitabu cha Qur'an kimeshuka. Kwa hiyo ya thawabu zinachumwa hapo. Japokuwa miezi yote pia kuna thawabu, lakini mwezi wa Ramadhani ukifanya moja jema moja, basi unapata malipo yake zaidi ya mara 10.
Kwa nini timu za falme za Kiarabu, sio Tunisia, sio Morocco, zinakuwa na kalba ya kufunga goli nyingi, wanakuambia thalatha, hamsa, arba?
Unajua haya utafika mbali. Wale jamaa kwanza wanapenda mpira. Yaani wale ni wazimu wa mpira katika Afrika yetu, hii continent yetu, bara la Afrika. Wale amini nchi za kaskazini, wale ni machizi wa mpira. Wanapenda mpira. Sisi tunapenda mpira of course, yeah, wachizi wa soka. Sisi tunapenda mpira lakini hatuwafikii wale jamaa. Wale jamaa kuanzia watoto, mtoto wa miaka 5 kama anacheza timu ya taifa anakuwa na bendera yake. Yaani huyo hahamasishwi, anajihamasisha mwenyewe. Unaweza kukuta hata mtaani wako watano, 10 wana bendera wanaimba kuhamasisha timu ya taifa kama timu ya taifa, kama ni vilabu. Kwa hiyo wale nasema ni machizi wa mpira. Sasa basi, mpira unapochezwa wanapenda sana magoli, kufunga magoli. Na siku zote katika aina ya mchezo ambao wamekuwa wakicheza, ukicheza na Mwarabu katika uwanja wake nyumbani. Sasa hivi ndio kidogo magoli naona yamepungua. Lakini miaka nyuma mtu ukienda katika kanda za kaskazini unapigwa 5, 6 ni kawaida. Na hata sisi timu zetu zikitoka huku mfano wa Afrika Mashariki na Kati, Magharibi, unaenda kule ukifunga magoli mawili unasema da nimepambana sana, au matatu nimepambana sana. Lakini tunasema ni aina tu ya mchezo ambao wamejitengenezea nchi za kaskazini, kwamba wanapocheza mechi ima wanapokuwa away ama ugeni, amini nyumbani kwao, basi wapate mtaji mkubwa wa mabao. Yeah.
WYDAD wako hapa Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Simba Jumamosi. Simba wana kitu cha kuchunga zaidi kwa Waarabu hawa ambao kaka zao au wadogo zao walikuja Raja Casablanca wakafungwa 3-0.
Nakumbuka miongoni mwa mechi ambazo nimezishuhudia nje ya Tanzania, Simba wakicheza na WYDAD, ilikuwa 2013. Simba wanafungwa magoli 3-0. Hii mechi ilichezwa pale Cairo, katika uwanja wa Petrojet. Katika michuano hii ya kimataifa, Simba alifungwa goli ngapi? Goli 3-0 na WYDAD hao hao. Wanakuja, naweza nikasema kama ni mechi ya kisasi. Tunasema al-kisasi hako. Yaani unapotimiza kulipiza kisasi, basi unapata thawabu. Ni haki yako. Ni haki yako. Kwa hiyo Simba hiyo pia ni pointi yao. Lakini kitu kingine wanaingia katika huu mchezo wakiwa na tunasema ile wanaingia wakiwa tayari wamemfunga mtani wao wa jadi. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinawapa tunasema ile ziada ya kufanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu of course, kwa sababu wao ndio mabingwa. Mabingwa na Simba wanakutana na mabingwa katika michuano ya ligi ya mabingwa. Hii sio mara ya kwanza. Mara ya kwanza walikutana na Zamalek 2013, lakini hii ni mara ya pili wanakutana na WYDAD ambao pia ni mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kwa hiyo umakini unatakiwa kuwepo kwa Simba.
Ya umakini unahitajika sana kwa sababu kwa sasa hivi jinsi ambavyo nilivyoangalia jinsi wanavyocheza ni timu ambayo hata ugenini inashambulia na wanatafuta magoli. Kwa hiyo Simba wanahitaji kuwa na umakini huo kulinda zaidi, kwa sababu mechi hizi bwana, ukifungwa nyumbani idadi kubwa mabao unajitengenezea mazingira mabovu ya kusonga mbele. Kwa hiyo Simba wajilinde mno, na wao wakati huo watafute idadi kubwa ya mabao tayari kabisa kujiweka vizuri kuelekea katika hatua ya nusu finali.
Inawezekana Simba mbele ya WYDAD hapa Benjamin Mkapa?
Inawezekana sana sana. Simba, unajua Simba ni timu kubwa sasa hivi.
Na wamejiimanisha hivyo Afrika nzima sasa hivi Simba inazungumzwa ukubwa wake na matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata katika miaka mitatu nyuma katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wamefungwa watu wengi waliopita hapa, Al Ahly kafungwa hapa, Kaizer Chiefs kafungwa hapa, na tumeona baadhi ya timu zingine ambazo zimekuja hapa zimepoteza. Kwa hiyo kwangu mimi nasema linawezekana, lakini pia matokeo makubwa ambayo Simba wameyapata, ushindi wa mabao 7 ambao wameyapata of course katika mchezo uliopita, ni wazi kwamba inawezekana kwa Simba. Ni jinsi tu ya kujipanga, kikosi chao kizuri mpaka hivi sasa.
Tena na Simba, Young Africans yuko ugenini sasa dhidi ya Rivers. Umezungumza kulipa kisasi ni haki na unapata thawabu. Simba na kisasi chake na Wydad Casablanca, Young Africans dhidi ya Rivers United.
Tunasema anakuja mtu ambaye unahitajika kulipa kisasi bila uoga. Tumezungumzia Simba wanafanya vizuri kwenye ligi ya nyumbani of course na ligi ya mabingwa wameingia hatua hiyo, lakini kwa wananchi pia Yanga timu mbili tunazo ambazo zinafanya vizuri. Kisasi pia kwa Yanga dhidi ya Rivers United. Rivers United katika michezo ambayo wamecheza mwaka huu pale nyumbani kwao wamepoteza mchezo mmoja tu. Kwa hiyo pia Yanga waende imara, sio kule Nigeria. Rivers sio timu ya kubeza. Rivers hawa tukiwajumlisha na Yanga ambao walicheza pamoja miaka miwili nyuma, Rivers wameimarika zaidi, Yanga pia wameimarika zaidi. Kwa hiyo hapa ni nani atachanga karata zake vizuri, anaweza akapata matokeo. Lakini kwangu mimi sina mashaka na Yanga. Yanga wanacheza vizuri wakiwa away safari, nimewaona wanacheza vizuri, wanavutia. Na si utaona na Club Africains waweze kupata goli kule katika uwanja wa Mohamed wa tano. Ni wazi kwamba Yanga wako vizuri hivi sasa. Kwa hiyo dhidi ya Rivers naamini watafanya vizuri.
Kipi watakiwa wafanye Young Africans wanapokuwa katika uwanja wa Rivers United ugenini, wakianzia huko, ili kuhakikisha kwamba pengine hawaruhusu goli nyingi, ila angalau hata sare pia wanaondoka nayo?
Kule wapambane wapate goli. Yaani sio kuruhusu, wapate wao goli. Lakini pili, wasahau yale yaliyotokea katika mechi ya dabi. Yaani wawe na confidence kwamba sasa tunaingia katika michuano ya shirikisho na hii hatua robo finali waweke historia katika soka la Tanzania, hususan kama klabu yenyewe Yanga toka kuzaliwa 1935. Kwa hiyo wasahau matokeo ya dabi, lakini pia wasiruhusu magoli katika mechi ya kwanza ili watengeneze mazingira waweze kufanya vizuri katika mechi ya pili.
Simba kitu gani wazingatie mbele ya Wydad ambao shughuli yao kila mtu anaifahamu? Waarabu kwa kujiamini, Waarabu wana idadi kubwa sana ya magoli, wakiamua kukufanya chochote wanaweza.
Simba wamesoma kwa Raja Casablanca. Makosa ambayo waliyafanya kupiga goli 3, bila shaka watakuwa wameyafanyia kazi. Wakiyafanyia kazi yale, naamini hata kwa Wydad wanaweza. Wachezaji wanaocheza Raja na Wydad kama wanafanana. Kwa hiyo nafikiri hakutakuwa na shida kwa upande wa Simba.
Unaziona timu zetu hizi mbili, kuna yoyote atafika nusu fainali?
Mwaka huu bwana, mimi nafurahi sana. Naona kabisa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa timu zote mbili naona nusu finali. Naziona kabisa Simba na Yanga. Yeah.
Nikushukuru sana.
Na mimi naziombea kheri, na nyinyi waombeeni kheri Simba na Yanga.
Tunawaombea heri na kuwa nao tukiwapa support na kuwapa Watanzania kile ambacho watamani kujua.
Amina. Basi kulu taufiki Yanga Sports Club wa Simba na Simba Sports Club.
Na kwa Taufiki Simba Sports.
Kulu taufiki nao.
Ni Ulama Salum Kidedea akikamilisha hapo kuhusiana na michezo miwili robo fainali kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mnyama Simba atakuwa nyumbani akimkaribisha Wydad Casablanca, lakini kwa upande wa wananchi Young Africans wao watakuwa ugenini dhidi ya Rivers United. Kila mmoja na kisasi chake anataka kukilipa, na wote hao wanatamani kutinga nusu fainali shirikisho na ligi ya mabingwa barani Afrika. Naitwa Zaina Muhammad Jackie Voice yuko nyuma ya kamera. Asante.